Demokrasia inazidi. Unajua, lao ingelikuwa si maneno ya kutupa haya na maneno ya leso na maneno ya farasi yule ambaye kwamba anaaga dunia anapiga piga mateke, tungelikuwa tumeenda kwa salama zaidi. There is freedom of movement. Watu wanaweza kutembea, waweze kutembea vile wanavyo taka kuweza kutembea bila tashwishi yoyote. You can't tell someone who is a leader katika eneo hili ya kwa sababu kuna by election usiweze kutembea. Surely. And please be there at the station when you're covering the winnings of ODM. We are inviting you in advance. And tungeomba pia tuwe na double screen wakati sisi tunashinda na hesabu kura zinahesabiwa na wale wengine wakisema sasa sijui allegations gani na gani. But I have faith. I have faith. Asanteni sana.
Asanteni sana.
So viongozi tupeane kando.
Asanteni.
If I was the governor of Kilifi and such allegations came against me, I'll be strongly considering suing that gentleman who to me is what we call a former disgraced deputy president, nothing else. And again, by virtue of doing things like this, of course, he's just doing it so that his party can be able to be mentioned. Otherwise, was there any other reason to even mention that particular party? Apambane na Kindiki bana, achane na MUNGARO. Hata level yake sio ya Ruto wala ya. Unajua, angelikuwa lao na ushahidi fulani, angesema niko na ushahidi fulani. Sasa kama kila mmoja atakuwa anaongea vile anavyotaka kuongea, surely kisha sasa sisi tumjibu nini huyu jamaa? Kama tungelikuwa tuko na jaji, tungelikuwa tuna haja ya kutafuta kura kwa mawakili? Si tumekuwa hapa tukifanya campaign. Kuna mtu yote ambaye kwamba hajaona kwa tumekaa hapa tukaweka kita tukafanya campaign? Tena campaign zetu si za jambo lolote jingine. Campaign zetu ilikuwa ni kukumbusha tu watu, sababu watu washaelewa sera zetu. Swali ni wao sera zao ni zipi za ukabila, sera za kugawanya watu. Sasa wanaona hakuna nyingine isipokuwa ni sera za uongo.